Sasa katika haya ambayo tuliyazungumza kama sababu, kuna mambo ambayo yanahitajika kujulikana na yanahitajika pia kuchungwa na kutazamwa vizuri. Jambo la kwanza ni kuwa mwanamke afahamu anna almar'ata tuthabu ala ta'atiha lizawjiha, mwanamke ajue ya kuwa anapata thawabu kwa kitendo cha yeye kumtii mume wake. Watujaru ala dhalika inda Allahi ta'ala, na mwanamke anapata ujira uliokuwa mkubwa kwa kitendo hicho, anapata ujira mkubwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana utazama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke atakaposwali swala zake tano, akaswali bimaana akawa ni mwanamke ambaye anasimamisha ibada ya swala.